Na tufanye kazi anayoihitaji. Tukimaliza kazi yetu anaturudisha kwake ili tuendelee kumsifu na tuendelee kutambua uwepo wake hapa duniani. Mpendwa waombolezaji, kabla sijaomba, hii itukumbushe kwamba maisha ya mwanadamu ni mafupi mno. Kikubwa kizuri, uhusiano wetu na Mungu unapokuwa mzuri, tungali tu hai, tunakula bata, tunacheza, tunacheka, huwa inaongeza ujasiri sana, hata wakati tumelala inakuwa vizuri. Biblia inasema heri ya wafu wafao katika Bwana. Kwa hiyo kama na wewe umefika mahali hapa, chunguza uhusiano wako na Mungu ukoje. Tufanye vitu vingine vyote, it's okay, lakini tuhakikishe tuna muda na Mungu kwa sababu maisha yetu yana kikomo. Kwa kusema hivyo basi, kama inakuruhusu kufunika macho, funika macho alafu niseme neno la maombi. Mwaka 1973 wakati Gardner amepokelewa na watu wachache kwenye familia yake, wale amezaliwa kwenye familia. Alikuja kimya kimya, lakini Gardner leo unaondoka kwa kelele kubwa sana, kwa sababu umefanya kile kitu ulichotakiwa kukifanya ukiwa duniani. Tuko hapa siku ya leo tarehe 22 ya mwezi wa 4 mwaka 2024, itaandikwa kwenye vitabu vya kumbukumbu kwamba palikuwepo na mtu mmoja kijana anaitwa Gardner, alifanya kazi kwa weledi na alipomaliza kazi alilala. Na tuko hapa kwa ajili ya kusema asante kwa maisha ya kwake na kuweza kusherehekea alichokifanya. Bwana Yesu, wewe ndiye mjenzi na wewe ndiye mbomozi. Asante kwa sababu umetuambia katika Wathesalonike wa pili sura ya 5 mstari wa 18, hisia zetu zimejawa na simanzi, lakini tunakushukuru kwa sababu ulitupa Gardner. Tumecheka naye, tumefurahi naye, tumekula naye, tumefanya naye kazi vizuri. Ilikuwa ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nakabidhi kila kitakachoendelea mahali hapa, speeches, nyimbo na vitu vyote Bwana, katika mikono yako. Utusaidie tumalize salama wakati tukikumbuka na sisi tu wapitaji katika dunia hii. Nikiomba haya na kushukuru katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Hisia zetu zimejawa na simanzi, lakini tunakushukuru kwa sababu ulitupa Gardner. Tumecheka naye, tumefurahi naye, tumekula naye, tumefanya naye kazi vizuri. Ilikuwa ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nakabidhi kila kitakachoendelea mahali hapa, speeches, nyimbo na vitu vyote Bwana, katika mikono yako. Utusaidie tumalize salama wakati tukikumbuka na sisi tu wapitaji katika dunia hii. Nikiomba haya na kushukuru katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Alikuwa na umahiri na commitment ya kazi yake ilimfanya ajulikane sana na apendwe kuwa na rafiki wengi mpaka sasa hivi umauti ulipomfikia. Umahiri wake huu katika tasnia ya habari na uzoefu wake wa muda mrefu kazawa iliyojaa mamlaka ilimvutia kila mtu, na alipenda kusikiliza vipindi vyake katika vituo vya habari vyote alivyovifanyia kazi. Tunaweza kunukuu wachache ambao waliweza kutoa taarifa fupi ambazo ziliweza kumsifu Gardner. Nitataja wachache, mtanisamehe kwa sababu sikuweza kupata zote, lakini tukikumbuka Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma alisema Gardner amekuwa kaka na rafiki wa wengi. Alisema kwa huzuni kubwa, tumempoteza mmoja na rafiki yetu aliyeheshimika na mtangazaji mwenye kipaji cha kipekee sana ambaye amekuwa sehemu ya nguzo muhimu katika familia ya Clouds kwa miaka mingi. Kipaji, uwezo na sauti ya Gardner vilipendwa sana na watoto wake Kusaga, na alikuwa pia rafiki mkubwa kwa Kusaga pamoja na mke wake, na kamwe Gardner hakuwahi kumuita Kusaga boss. Walikuwa ndugu tangu mwanzo, na mara nyingi alimwambia mambo mengi kwa njia ya utani na ucheshi, na walicheka sana.
Majizo naye wa EFM anasema wanatambua na wanathamini mchango mkubwa wa Gardner katika tasnia hii ya habari na utangazaji, lakini kwao katika miaka 10 ya EFM amekuwa na mchango mkubwa sana kipindi kile akiendesha kipindi kile cha Ubaoni. Sisi kipekee kama familia tunamshukuru sana Mungu kwa kuwa na Gardner, na jamii kwa ujumla imefaidika na maisha yake. Pamoja na utumishi katika jamii ya Watanzania ulikuwa ndani ya mpendwa wetu Gardner. Katika ngazi ya familia alikuwa ni mwingi wa huruma, hususan kwa wanawake, ambapo alipenda wasionewe ila waweze kuwa wanajaliwa sana, na alisisitiza kufanya kazi kwa bidii bila kutoa visingizio ili kuweza kufikia malengo watu ambao wamejiwekea. Alikuwa ni mwenyeji kwa ndugu walikuwa wanakuja kutafuta msaada au kutafuta maisha hapa mjini, na aliweza kuwaunganisha watu wengi ambao pia aliwasaidia. Lakini pia alishughulika na shida na mahitaji yao kama ya kwake. Kwa kweli sisi kama wadogo zake na ndugu zake tulifaidi sana msaada wa kifedha aliyokuwa anatupatia, especially pale mambo yalipokuwa yanakwama kabisa. Wakati mwingine alikuwa anasaidia kama vile anatoa mkopo ili urejeshe baadaye, lakini akiona bidii zako na kujituma kwako, wakati mwingine ule mkopo aliufuta kabisa. Dunia inaweza kumtambua vinginevyo, ila sisi kama ndugu na jamaa zake tunamtambua kama msaada, destiny helper kwetu na anayejituma sana. Tunayo mengi ya kusema kuhusu mpendwa wetu Gardner, ila itoshe kusema jina la Bwana yetu Yesu Kristo lisifiwe kwa maisha ya Gardner. Mimi ni mdogo wake Celine, Dr. Celine Mandara. Thank you.
Njia ya pekee pia. Hospitali ya Jakaya Kikwete Cardiac Institute ndio aliyompokea pale.